Moja kwa moja kuhusiana na mchezo ambao unaendelea kwa upande wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, ni utakuwa kwanza ni mchezo wa namna gani?
Ya, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu unakutanisha timu mbili ambazo zimefanya vizuri msimu huu. Unapozungumzia Singida Black Stars, moja ya timu ambayo imekuwa ikicheza vizuri sana. Wamepoteza alama mbili peke yake kati ya alama 24 ambazo walikuwa wanagombania, kwa sababu wameshacheza michezo 8, wameshinda michezo 7 na kutoka sare mchezo mmoja, takwimu bora sana. Lakini wanakutana na watu ambao wenye takwimu bora kuliko wao. Dar es Salaam Young Africans amecheza michezo 7, ameshinda michezo yote, hajaangusha alama yote, hajafungwa goli lolote, akiwa amefunga magoli 12. Kwa hiyo unagundua ni timu ambayo imekuwa na consistency na pia na muendelezo, kwa sababu ukiangalia michezo 7 kufunga magoli 12 sio idadi ya magoli mengi sana, lakini kitu kizuri kwao kinaonekana kwamba wameimprove ni swala lao la kujilinda. Hakuna timu bora. Unajua, unakumbuka alishawahi kusema Sir Alex Ferguson kwamba timu yenye safu bora ya ulinzi huwa inabeba makombe, lakini timu yenye safu bora ya ushambuliaji huwa inashinda mechi.
Unasema yule wa kule wapi? Wewe unaona hapo
Kwa hiyo Yanga wanapoelekea wanaelekea vizuri, kwa hiyo inakutanisha timu mbili ambazo zina rekodi bora mpaka sasa hivi.
Ni Young Africans ambao wametoka kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Singida Black Stars ambao wametoka kuibuka na ushindi wa mabao 2 dhidi ya Fountain Gate. Kwako wewe, kwa namna ambavyo unatazama, pengine ni kitu gani ambacho hasa watarajia ukishuhudia kwenye mchezo wa hapo kesho? Bato katika eneo lipi hasa mchezo utarajiwe kuonekana kuwa unakwenda kuamuliwa katika eneo gani hasa?
Mara nyingi sana Yanga mechi inaamuliwa sana na sehemu mbili, sehemu ya ulinzi pamoja na kiungo. Kama ukiweza kuwa dominate kwenye eneo la kiungo, kwa sababu hiyo eneo la ulinzi walikuwa wamefanya rotation ya kutosha. Anacheza Job, kuna siku anacheza Mwamnyeto, kuna siku anacheza Ibrahim Bacca, lakini bado timu inaendelea kupata ushindi. Lakini sehemu nyingine ambayo ni eneo la ulinzi. Unajua mpira kuna vitu viwili, kuna timu ikiwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Yanga ukiwaangalia kwenye makaratasi wakiwa hawana mpira, huwa mara nyingi wanacheza 4-2-3-1. Yaani kwamba mbele mabeki wanne, viungo wawili, alafu mbele wanakaa watatu, juu yake mmoja. Lakini kiuhalisia wakiwa na mpira wanacheza tofauti. Hata wenyewe kiuhalisia kwenye uhalisia kwenye magazeti unaonekana kama Mudathir anacheza chini. Lakini ukienda uwanjani hawachezi kwenye mfumo kama huo unavyoonekana. Kwa sababu ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli huwa anaonekana eneo lote la chini. Yaani anaweza kaonekana winga kushoto, anaweza kaonekana winga kulia, au anaweza kaonekana kwenye role ya namba 8 pale kama namba 8 ambayo anakuja chini. Mudathir mara nyingi ndiye ambaye anaonekana yupo juu zaidi. Na ndio maana ukiondoa tu kufunga magoli, lakini Mudathir mara nyingi anaonekana juu sana. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikicheza hivyo. Lakini wanaenda kucheza na zidi ya kina Damalo, moja ya viungo ambao wana nguvu, wana energy, Manuel Kwame Kiekie, moja ya wachezaji wazuri pia, na Haridi Hidi. Hao ndio wachezaji watatu ambao wamekuwa wakicheza vizuri sana kwenye kikosi cha Black Stars. Kwa hiyo ni timu ambayo ni mechi ambayo itakuwa eneo la katikati na kukutanisha wachezaji ambao wote wana uwezo. Singida hawachezi sana kitimu kwa maana kwamba hawana pasi nyingi sana kwenye kufunga goli. Magoli yao magoli 13 wamefunga, wameruhusu magoli 3. Katika hayo magoli 13 unaweza kukuta magoli 6 au 7 yamefungwa kwa uwezo wa mchezaji mmoja. Yaani mchezaji mmoja anaweza akatokea Marouf Tchakei, akapunguza wachezaji wawili, akampa kwa mfano goli la mwisho alimpa Ruben Dianga, akamalizia golini hamna mtu. Kwa lile goli lilitegemea sana uwezo wa Marouf Tchakei. Mara kadhaa yeye mwenyewe sometimes anapiga kutoka mbali. Mechi nyingine Tudamalo anapiga katikati na kuwa goli. Kiekie anapiga kutoka mbali. Kwa hiyo ni timu ambayo inategemea sana uwezo wa mtu mmoja mmoja. The same kwa Yanga pia. Yanga ya msimu ni tofauti ya msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wanafunga magoli mengi na wanatengeneza nafasi nyingi. Lakini msimu huu kwa nini hawafungi magoli mengi? Kwa sababu kwanza kumekuwa na rotation ya kutosha. Yaani kila siku ukiangalia, ndio maana mpaka leo hakuna mchezaji wa Yanga aliyoanza mechi zote. Yaani kwenye ligi mechi 7 tu unaona hakuna mchezaji ambaye ameanza michezo yote. Alianza michezo mingi, ameanza michezo 6. Na aliyecheza dakika nyingi utakuta akacheza kwenye dakika za michezo 6 kwa sababu michezo mingine kuna hiyo rotation. Lakini nenda hata kwenye kikosi ambacho cha Singida Black Stars, wala wao unaona kuna wachezaji kwa mfano Metacha Mnata kaanza mechi zote, Damalo kaanza mechi zote, Alidi Idi kaanza mechi zote, na hao wachezaji watatu wanaweza kuwa wameanza michezo yote, lakini wengine wanabadilika badilika. Kwa hiyo wana timu ambayo imeshaanza kuzoeana. Kwa hiyo mimi kwenye eneo la kiungo naona itaamua mechi, lakini moja ya mechi ngumu sana. Hii ndio mechi ambayo Black Stars wanapaswa kuwazilishia Tanzania kwamba wanaelekea kwenye mbio za ubingwa. Mimi mpaka leo nasema bado sijaweka kwenye mbio za ubingwa. Baada ya mchezo huu ndio naweza nikaweka kwenye mbio za ubingwa.
Pengine mbali na wewe kufikiria kwamba baada ya mchezo huu kwamba utakwenda kuamua kwamba nani ambaye anakwenda kuwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa kweli tufahamu kwanza sasa kwa mchezo wa hapo kesho, pengine tutarajia kwenda kuona unaenda kureflect kitu ambacho kinaitwa ligi bora barani Afrika ambayo iko nafasi ya 6.
Ligi bora sio tu kwa mchezo huu, michezo mingi ambayo inaashiria ligi bora. Nenda mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Umeona ugumu ambao amepata Yanga kuja kupata ushindi.
Kwa mbinde sana. Sasa ligi ngumu, tunaposema ligi bora, tunaangalia nini? Unapocheza kuanzia na timu ya kwanza mpaka ya mwisho lazima upate ubora. Kama kuna timu mbili tu zinashinda goli 7, goli 4, goli 5, kuna muda haionyeshi uhalisia wa ligi ngumu. Lakini angalia Simba, kwa mfano Fountain Gate sio ndio timu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa hivi. Kuna kitu ambacho nakiona sio kutoka zile timu ambazo zinaongoza ligi. Lakini angalia Black Stars, sio kwamba ameshinda hiyo michezo 7 kwa kutoka sare mchezo mmoja, kwamba hiyo michezo mingine ameshinda kirahisi. Alikutana na ugumu mwingi sana kwenye michezo mingi. Kwa hiyo ligi yetu ni ngumu. Ndio maana tuangalia Simba, kuna mechi ambazo unasema bila mwamuzi Simba ile mechi angeangusha alama. Bila mwamuzi Yanga angeangusha alama. Sio kwa bahati mbaya, kutokana kuna timu nyingi zinajipanga pale zinapoenda kucheza na timu nyingine. Kwa sababu sisi tunaangalia kitu ambacho kocha anapo approach mchezo. Unajua sio kumbana mpinzani kwa kukaa nyuma peke yake. Kwenye mchezo wa Coastal Union na Yanga, Coastal Union kuna nafasi walitengeneza, zingine wanasema bahati tu zingekuwa goli. Kwa hiyo ina maana hao watu wametengeneza. Kwa hiyo ligi ina timu nyingi ambazo zimebalance. Sasa hivi watu wanazilaumu timu kubwa zifunge magoli mengi, lakini wazipongeze timu ndogo, zimeimarisha sana viwango vya wachezaji wao, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji waliowasajili, quality sana.
Naam, kwa wewe sasa tuende tukaangazie kuna yamekuwa malalamiko mengi ambayo yamekuwa asilimia kubwa tunasema kwamba wanalaumu sana wengi kuhusiana kwanza na swala la waamuzi, lakini pia uwepo wa ratiba. Mimi sitaki kuzungumzia swala la waamuzi, twende tukazungumzie kuhusiana na swala la ratiba. Kwa upande wa kocha Miguel Gamondi ameonekana kulalamika kwenye mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union, vivyo hivyo kwenye mchezo wa kesho, pengine ni kwa namna gani ni inaathiri ratiba kwa namna ambavyo imepangwa? Ni kweli kwamba inawabana kwa upande wa walimu kuandaa nani program za michezo ambayo inakuwa inafuata?
Of course, yes. Na sio Tanzania tu. Unajua mpira kama kuna sehemu ambapo tutakuja kupoteza ladha ya mpira ni kunasibisha moja kwa moja kwamba ni biashara, moja kwa moja ni science. Sasa tukisema science, mchezaji anapaswa apate muda wa kupumzika, sio? Masaa 72 hayo siku tatu, si ndio? Mchezaji kuna kituo kusafiri kituo kimoja kwenda nyingine. Kwa mfano angalia Yanga wamecheza Singida, wamecheza Arusha, wakitoka Arusha wanaenda Zanzibar. Simba amecheza Mbeya, ametoka Mbeya Dar es Salaam, ametoka unaona huo umbali ambao katoka Dar es Salaam kaenda Mbeya, katoka Mbeya karudi Dar es Salaam. Hiyo changamoto ambayo unakuta ya kusafiri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na michezo ipo mingi sana karibu karibu. Kuna AFCON, kuna kufuzu AFCON, kuna kufuzu Chani, kuna hapo kuna klabu bingwa barani Afrika, kuna ligi ya ndani, FA bado haijaanza. Mchezaji mmoja anapata michezo ya karibu karibu sana. Kwa hiyo hatupati kiwango bora kutoka kwa wachezaji, lakini madhara mengine ambayo tunaona injuries zimekuwa nyingi sana. Sio kwa sababu nyingine, kuna muda tupati kile kilicho bora kwa sababu mechi zimekuwa karibu karibu. Sasa kuna vitu ambavyo vya kuangalia. Aidha CAF wenye mpira wa FIFA na CAF pia waangalie namna ya kupunguza mashindano. Sio tu kwa sababu tunaweka mashindano mengi ili timu zipate hela, kuna muda tupate kilicho bora kutoka kwa wachezaji. Ndio maana unaangalia kwa mfano au Yanga tumetolea mfano. Hakuna mchezaji alianza michezo saba. Michezo saba tu unakuta hakuna mchezaji alianza. Kwanza kocha kapenda. Kuna muda hajapenda kwa sababu analazimika afanye rotation kwa sababu ameanza leo kesho. Nenda kwenye kikosi cha Simba. Mchezaji ambaye na uhakika ameanza michezo yote, Sheikh Fondoh Malone pamoja na Musa Kamara. Ni wachezaji wawili tu. Hiyo michezo 8 tu. Sasa kwenye michezo 30 kweli utapata wachezaji ambao wamecheza kwenye michezo 30, utapata mchezaji ambaye amecheza michezo 28? Ni ngumu sana kupata. Na tupate kilicho bora kwa sababu hizo michezo imekuwa karibu karibu sana, mashindano yamekuwa mengi. Hakuna namna bodi ya ligi, siwezi nikawalaumu, lakini nawalaumu wale ambao wanaanzisha mashindano, mashindano yamekuwa mengi sana.
Bana, mimi nikushukuru sana bwana PIDECK underscore, ingawa usiku wa leo ni usiku mkubwa sana ambao ni usiku wa tuzo za Ballon d'Or. Pale wapo watu pale leo wamesubiria Jude Bellingham, Real Madrid, lakini pia yupo Vinicius Junior. Kwa uchache tuzo hizo kwako wewe unaziona wapi?
Ningekuwa natoa tuzo ningempa Rodri, kiungo wa Manchester City. Ndio ningempa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Kwa sababu gani? Naangalia nafasi ambayo anacheza. Unajua mchezaji, bahati mbaya tulikuwa tunaangalia magoli. Hii tuzo sio ya mfungaji bora. Hii ni tuzo ya mchezaji bora. Tunaangalia yeye ameisaidiaje timu kupata matokeo mazuri. Angalia Manchester City na struggle sana msimu huu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosekana mtu kama Rodri pale kwenye eneo la kiungo. Msimu uliopita, michezo yote ambayo walipoteza Manchester City, Rodri hakuwepo uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana. Lakini Vinicius Junior kuna siku anakuwepo uwanjani na timu inafungwa. Angalia Jude Bellingham, ni mchezaji mzuri sana, lakini Jude Bellingham kilichompa ufalme nini? Ni kufunga tu magoli mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika. Kama ingekuwa mpira ni magoli, namzungumzia Zinedine Zidane asingepata tuzo ya mchezaji bora Ballon d'Or, Ricardo Kaka asingepata, Nedved yule asingepata, na wachezaji wengi wakina Fabio Cannavaro wasingepata hiyo Ballon d'Or.
Lakini pia usimsahau Luka Modric.
Na Luka Modric pia hata ule msimu nakupa tu kwa sababu gani Luka Modric alichukua. Kwa sababu tu Ronaldo alitoka Madrid kwenda na Juve. Kama Madrid angebaki na yeye alienda, Luka alienda mpaka kwa finali ya kombe la dunia, of course. Walifungwa finali alienda Juve. Lakini tukienda Madrid, Ronaldo ndo alifanya, alikuwa mchezaji bora wa Madrid. Kwa hiyo mimi naona kwa mujibu wa kula Vinicius anaweza akashinda.
Ila wewe kwako wewe?
Lakini kwangu mimi tuzo ningempa Rodri.
Rodri.